Elekea katika maeneo ya Mombasa ambapo juzi na jana wakazi wa Mombasa na kaunti ya Kwale wameweza kushuhudia mvua iliyokuwa inanyesha, lakini sasa licha kwamba walikuwa wanapambana na joto, lakini mvua hiyo imekuwa ni kero hivi sasa. Francis Mtalaki, tueleze ni wapi ambapo hivi sasa hali ni ngumu zaidi.
Naenda kujiweka, ninajua ni nusu.
Naam, Rashid, ni kwamba katika siku mbili zilizopita mvua imekuwa ikinyesha katika kaunti hii ya Mombasa, baraka ambayo wakazi walikuwa wakiitaka sana, lakini kufikia sasa maeneo mengi kumekuwa na mafuriko, kama hapa nilipo katika mtaa huu wa Bamburi, barabara ya Malindi ile ya kitambo, lakini na jinsi unavyoona kama kuna nguzo za stima pia ziko ndani ya maji. Yale nyumba ambazo makazi ambayo yako karibu pia yameweza kuzingirwa na maji, na mafuriko haya yanatokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Jumamosi imenyesha, jana siku nzima imekuwa ikinyesha, lakini hadi sasa hali ndio hii. Unaweza kudhani kwamba tupo katika eneo la Budalangi, lakini ni kaunti ya Mombasa, kaunti 001. Na wakazi wanasema kwamba ni kutokana na muundo duni wa zile yale mabomba ya kupitishia maji taka na maji ambayo ya mvua kama hii, na kutokana na hili basi ndio sababu kuu wanalalama kwamba endapo hali itakuwa kama hii, kwa mfano tu zile nyumba ambazo ziko pale, wakazi wenyewe tunaarifiwa kwamba inakuwa vigumu sana kuweza kuja upande huu, inabidi sasa watafute njia mbadala, na njia yao ambao wamekuwa wakiitumia hawawezi tena kuitumia. Lakini kwa mengi zaidi nipo na baadhi ya wakazi. Songa hapa karibu, muweze kusema nasi, tueleze majina yako, alafu hali hii imekuwa kwa muda kiasi gani?
Mimi ninaitwa Ong'unya wa Ongeti na hapa Bamburi mimi ni mkaaji wa hapa, nimekaa hapa miaka 3.5 sasa, na hapa hata mimi sasa siwezi tumia gari langu. Hapa mashimo haya yalinivunjia gari, maji yamekuja yameingia ndani ya radiator, gari likazima. Na ni sababu ni kwamba hawaundi ile drainage, ile underwater pass. Sasa maji yanakuja yanasimama kwa barabara, yakisimama mashimo haya yanakuja kwa barabara. Hizo nyumba vile unaangalia ni mahame, hamna watu. Sasa baadaye unakuja unajiuliza, mtu amejenga nyumba yake anakuja anakaa, wewe unatarajia ulipe kodi ya manispaa, ulipe nini, utaishi vipi? Maduka ndio haya, duka lako mbele ni maji, hakuna mtu anakuja kwa duka lako anakuambia wewe duka lako ni bahari ama ni duka. Sasa wewe unafaa ulipe manispaa. Tunalipa hii barabara, tunalipia road, fuel levy, tunalipia nini? Tunalipa manispaa hapa tuko na it is so painful. It is so painful. It is so painful.
Asante, songa karibu mzee wangu hapa. Majina yako alafu tueleze, wewe pia ni mfanye biashara hapa
Abdalla Jumandaro. Hii barabara inatusumbua sana kutokea kwa Sanjo kutujia huku mpaka kwa Palestina kwenda zake mpaka Utange huku kote kuna shida.
Angalia kamera, angalia kamera. Angalia kamera.
Haya maji pia yanatukera sana, maji yanatoka juu huku yanakuja mpaka huku.
Angalia kamera huko.
Kwa hivyo shida yetu kubwa ni tutengezee drainage system ipeleke maji, sio maji yaende wenyewe kwa kimungumungu yaende baharini. Kwa hivyo twaomba kaunti ya Mombasa, hasa Bwana Joho, twakuomba kwa hisani zako uje turekebishie hii tatizo la maji chafu. Mpaka kuna mtaa unaitwa maji machafu. Ujue hilo si jina zuri, lakini kwa sababu watu wanaishi wafanyeje? Eh? Na barabara ndio hiyo mnaiona, hatuna maisha mazuri huku. Kwa hivyo sio nyinyi mshinyali, alafu sisi tunaishi huku vitongojini tutatizike. Hatupendi kitu kama hicho.
na labda mnahofia labda kuenda kukakuwa na mkurupuko wa magonjwa.
Hapa kuweza kutokea kipindupindu. Isitoshe haya maji unayoona, hapa kuna makaburi pale. Kama mtu amezikwa kama siku mbili tatu, je, itakuwa vipi? Mwafikiriaje nyinyi? Eh? Huo si ni ugonjwa huo? Taka kama zile pale ambao mnaziona. Hiyo si ni ugonjwa? Kuna vitoto wetu ambao ni wadogo, hata kuvuka hawawezi mvua ikizidi zaidi ya hapa. Kwa hivi leo mvua imepungua kidogo tu, lakini twaomba kama hataweza kutengeza drainage system watuchimbilie mapiti kama 5 hivi kidogo, at least maji yatakuwa yamepungua.
Tuweze kumpata mwenzako, labda wewe majina yako, alafu imeathiri vipi, labda mvua imewaathiri kivipi?
Naam, majina yangu mimi najulikana kama Bakar Ali, na hii mvua kwa kweli imetuathiri pakubwa sana.
Kwa sababu sasa kwa sasa hii kuna kazi kama za mijengo ambao kazi kama zile haziwezi fanyika. Unafika mahali kama pale unapata maji yamejaa kwa saiti, na umeaga nyumbani unaenda kufanya kazi, inabidi unarudi nyumbani sasa. Unakosa kazi, watoto wanalalamika, unaona. Na hali kama hii ni sisi ambao kwamba tunafaa tuseme kwa serikali na serikali inaona. Unajua mara nyingi serikali haipiti kwa hizi njia, inapita kwa njia kubwa zile. Sasa inatutatiza sisi ambao kwamba ni wakazi. Tunapowapa kura wanasema kuwa watatutengenezea sehemu zetu ziwe nzuri, wanatutajia haya mabomba ambayo kwamba hayapitishi maji, na tunaona ni kweli kuwa hayapitishi maji, na tunawapatia kura kwa sababu wanaamua kuwa watatutengenezea hii hali yetu ikuwe mzuri. Lakini dakika za mwisho unapata ni kama wanatupuuzilia mbali, kwa kuwa hata wanapopita wanapita na wameenda hivyo. Mpaka siku ya siasa tena ikifika wanarudi tena kutuambia unajua tutawatengenezea. Sasa tunashindwa, tutawaamini vipi ama tuelewe kipi ambacho kwamba watakuwa wanatuelezea na watatufanyia.
Asante sana. Wacha nije kwa bwana. Ukisimama hapa tafadhali songa hapa karibu. Alafu wewe naona ni dereva wa bodaboda. Ina ugumu gani labda wa kuweza kupita barabara hii?
Kwanza kabisa majina yangu naitwa Renos Kiprop, mimi ni bodaboda hapa Bamburi. Imetuadhiri sana, yaya maji yamekuwa mengi, yanaharibu bodaboda, wamama wanaanguka, watoto hata kwenda shuleni ni balaa. Tuomba serikali kuu ya kaunti, serikali kuu na kaunti, haswa Mombasa hii 001, tunaomba sana tuangalie, manake hii bodaboda inalisha watoto. Sisi tunategemewa na wasasi na watoto mabibi zetu, lakini saa hii ukiingia pale unasama ndani, bodaboda yako ya sima walala pale. Shukran.
Asante sana. Naam, Rashid na Mwanahamisi mmeweza kusikia wenyewe kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, na barabara hii ni kama kilomita 1.5 ama 2 kutoka eneo la Bamburi mwisho kuelekea mpaka shule ya Joho Girls ama eneo la Utange pale, na ndipo wakazi wengi wanalalama kwamba mbona iwe hivi, na lawama nyingi zinakwenda kwa serikali kuu ambayo ndio ina jukumu ya kutengeneza barabara hii. Alafu pia serikali ya kaunti jukumu lake linakuja kwamba wanapaswa kutengeneza yale mabomba ya kupitia maji taka na maji ya mvua kama haya, na wakazi wanasema kwamba japo baraka zimekuja, ni jukumu la kila mmoja ambao wanaendesha serikali hizi mbili kuweza kujukumika na kuona kwamba wakazi wengi wanaoishi katika eneo hili la Bamburi, Utange, Majaoni na Kisauni kwa ujumla wamepata mandhari mazuri au mazingira mazuri ya kuweza kuendelea na shughuli zao za kila siku.